Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia shukrani sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, na vile vile saluti kwako kwa kuendelea kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo ninakupitishia muda huu. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco yupo katika ziara ya kitume ama hija ya 45 ya kitume barani Asia na Oceania kwa kutembelea Indonesia, Papua New Guinea, Timor ya Mashariki na hatimaye Singapore. Na hija hii Baba Mtakatifu ameanza Septemba 2 hadi Septemba 13 ndio atahitimisha hija hii, na ambapo Baba Mtakatifu Francisco yeye ni shuhuda wa majadiliano ya kidini na kiekumene kama njia mahususi katika ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Kimsingi ni hujaji wa matumaini, faraja na ujirani mwema, ambapo Baba Mtakatifu Francisco Dominika ya Septemba 8, 2024 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye uwanja wa michezo wa Sir John Guise na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa amini na watu wenye mapenzi mema, ambapo katika mahubiri yake amekazia kuhusu ujasiri na kamwe wasiogope, umuhimu wa kumtenga kiziwi na mwenye utasi na kumweka faragha, na hatimaye ni ukaribu wa Kristo Yesu katika muktadha wa kumgusa, kumponya na kumtakasa, ili kutambua kwamba kila mtu ni mwana mpendwa wa Mungu na kwamba wote ni ndugu wa moja. Baba Mtakatifu Francisco anasema hata leo hii Mwenyezi Mungu anawaambia watu wateule na watakatifu wa Mungu kutoka Papua New Guinea wasiogope kufungua malango ya nyoyo zao kwa ajili ya Kristo ili waweze kukutana na Mwenyezi Mungu, wawe tayari kufungua nyoyo zao ili kushirikishana upendo kati ya ndugu wa moja. Kamwe asiwepo mtu awaye yote anabaki kiziwi na mwenye utasi katika kuitikia na kuimwilisha changamoto hii. Kristo Yesu awe ni kiini cha maisha yao, tayari kupokea na kumwilisha ndani mwao habari njema ya wokovu, ili hatimaye wote waweze kumtukuza Mungu kwa kuimba upendo wake usiokuwa na mipaka. Ujasiri na kutoogopa ni ujumbe mahususi kutoka kwa Nabii Isaya anayewaalika Waisraeli kuwa na matumaini kwa leo na kesho iliyo bora zaidi, kwani Mwenyezi Mungu atakuja na kuwakomboa. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Rejea Isaya 35:5. Mpendwa mtazamaji, ni kukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Unabii huu unapata utimilifu wake kwa Kristo Yesu anayetumwa na Baba yake wa mbinguni kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo, wa dhambi wapate toba na maondoleo ya dhambi, na wagonjwa wapate kugangwa, kutibiwa na kuponywa, kama inavyoonyeshwa na mwinjili Marko 7 mstari wa 31 hadi wa 37, anayekazia mambo makuu mawili: akamtenga yule kiziwi na mwenye utasi, kielelezo cha ukaribu wa Kristo Yesu kwa wenye shida na mahangaiko. Hili ni tukio linalotendeka kwenye viunga vya Dekapoli pembezoni mwa Yerusalemu, kiini cha ibada. Huu ni mji uliokuwa pembezoni na wenyeji wake wengi walikuwa ni wapagani, watu waliokuwa mbali na Mungu. Mtu huyu alikuwa ametengwa na watu wengine kutokana na ulemavu wake. Alikuwa ametengwa na ushirika pamoja na urafiki na Mungu pamoja na jirani zake. Hii ndiyo hali inayowakumba waamini pale wanapoelemewa Na uchoyo binafsi na woga, chuki na hasira. Haya ni kati ya mambo yanayomtenga mtu na uwepo wa Mungu na jirani kiasi cha kushindwa kupata ile furaha ya maisha. Umbali huu unafupishwa na Mwenyezi Mungu kwa ukaribu wa Kristo Yesu. Anajitaabisha kuwagusa, kuwaganga na kuwaponya wagonjwa. Ni Kristo Yesu anayewakirimia toba, uongofu wa ndani na msamaha wa dhambi. Mwinjili Marko anasema akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Marko 7 mstari wa 33. Hawa ndio watu wale ambao Mtakatifu Paulo mtume anasema Kristo Yesu amekuja kuwatangazia amani. Kwa njia ya ukaribu wa Kristo Yesu, ule umbali kati ya Mungu na jirani unafupishwa, tayari kusikiliza na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha. Hata leo hii Kristo Yesu anamwambia kila mwamini, Efata, yaani funguka. Marko 7 mstari wa 34. Huu ni mwaliko wa kuondoka kwenye hofu na wasiwasi zinazoziba masikio na kufunga ndimi ili kushindwa kutambua kwamba wao ni watoto wapendwa wa Mungu na kwamba wao ni ndugu wa moja. Huu ni wakati wa kumfungulia Mungu na jirani malango ya maisha, tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Ni wakati wa kufungua malango ya maisha kwa Kristo Yesu na imani ya kanisa, tayari kujenga na kudumisha mawasiliano na kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa Papua New Guinea katika umoja na tofauti zake msingi. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya misa takatifu amewaongoza watu wa Mungu kusali sala ya Malaika wa Bwana. Dominika ya Septemba 8, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa. Baba Mtakatifu amewaaminisha watu watakatifu wa Mungu katika hija ya maisha yao katika ulinzi na tunza Bikira Maria, msaada wa Wakristo. Maria Erpim awasindikize, awalinde na kuwaimarisha katika mchakato wa ujenzi wa umoja wa familia. Awawezeshe vijana kuwa wajasiri, awalinde na kuwafariji wazee, wagonjwa na wale wote wanaoteseka. Baba Mtakatifu Francisco ameungana na watu wa Mungu kusali kwa ajili ya kuombea amani barani Asia, Oceania na katika bahari ya Pasifiki. Amani kati ya kazi ya uumbaji kwa ajili ya kulinda na kutunza kazi ya uumbaji ili kuwepo na amani kati ya binadamu na kazi ya uumbaji. Bikira Maria, msaada wa Kristo na malkia wa amani, awasaidie waamini kuongokea mpango wa Mungu unaofumbatwa katika haki na amani kwa ajili ya familia kubwa ya binadamu. Mwishoni, Baba Mtakatifu Francisco amesikitika kusema kwamba katika kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria, madhabahu ya Bikira Maria wa Lourdes nchini Ufaransa yamekumbwa na mafuriko makubwa. Kwa upande wake, Kardinali John Ribat MSC, askofu mkuu wa jimbo kuu la Port Moresby nchini Papua New Guinea, katika ujumbe wake wa salamu, shukrani na matashi mema kwa Baba Mtakatifu Francisco, ameonyesha historia ya uinjilishaji nchini humo iliyoanza kunako Septemba 29 mwaka 1882, na tangu wakati huo kumekuwepo na mashirika mengi ya kitawa na kazi za kitume yanayoendelea kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Wakati huu Papua New Guinea inapofanya kumbukizi ya miaka 142 ya maisha na utume wa kanisa. Mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu umekumbwa na magumu, vita, mauaji, uharibifu wa mali za watu pamoja na mazingira. Ndiyo maana watu wa Mungu Papua New Guinea wanaendelea kusali kwa ajili ya kuombea amani, upyaisho na uponyaji wa maisha, na hatimaye waweze kujipatia neema na baraka kutoka kwa Mungu. Hija hii ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Francisco nchini humo imekuja kwa wakati mwafaka kwa kushiriki pamoja katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, kwa kujenga na kudumisha umoja na ushirika wa kanisa, na kwamba hija hii ya kitume imekuwa na mashiko makubwa kwa watu wa Mungu.
Mwishoni wanamwombea Baba Mtakatifu Francisco anapoendelea kutekeleza dhamana na majukumu yake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, hayo ni yaliyojiri katika ibada ya misa takatifu iliyoendeshwa na Baba Mtakatifu katika hija ya utume, hija ya 45 ya utume wake huko bara la Asia na Oceania. Na niendelee kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kushare, kulike na kukomenti. Na wakati huu Baba Mtakatifu katika ziara yake hii ama hija ya 45 ya kitume barani Asia na Oceania kwa kutembelea Indonesia, Papua New Guinea, Timor ya Mashariki na hatimaye Singapore. Katika hija hii Baba Mtakatifu Francisco ni shuhuda majadiliano ya kidini na kiekumene kama njia mahususi katika ujenzi wa mshikamano na udugu wa binadamu, haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Kimsingi ni ujaji wa matumaini, faraja na ujirani mwema. Ni katika muktadha huu wa umuhimu wa utume wa kanisa kwa vijana wa kizazi kipya, Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu ya Septemba 9 wakati wa hija yake ya kitume nchini Papua New Guinea amekutana na kuzungumza na vijana wa kizazi kipya katika uwanja wa michezo wa Sir John Guise ulioko mjini Port Moresby. Katika hotuba yake amewasifia watu wa Papua New Guinea kwa kutunza mazingira, nyumba ya wote, tabasamu la furaha na matumaini. Mnara wa Babeli ni kiashiria cha kuchanganyikiwa na hali ya kukata tamaa, mwaliko wa kuambata lugha inayojenga umoja na ushirika, lugha ya upendo, ukaribu na huduma. Vijana wanapoteleza na kuanguka wajitahidi kusimama na kusonga mbele kwa hari na moyo mkuu, washikamane na kusaidiana, kunyanyuana. Baba Mtakatifu Francisco anasema jitihada za ujenzi wa mnara wa Babeli zilikuwa ni kiashiria cha binadamu kuchanganyikiwa na kukata tamaa. Hizi ni njia mbili tofauti za ujenzi wa jamii. Moja ni kuelekea katika kuchanganyikiwa na nyingine katika hali ya amani na utulivu. Changamoto na mwaliko kwa vijana wa kizazi kipya kujenga jamii kwa kutumia lugha inayodumisha mchakato wa mahusiano na mafungamano ya kijamii. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ni kushukuru. Haya ni machache kati ya mengi ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameyazungumza katika hija yake ya kitume ya 45 huko barani Asia na Oceania. Basi ni kusiendelea kufuatilia chaneli yetu hii, uendelee kupata mengi yanayoendelea kujiri katika hija hii ama ziara hii ya kitume barani Asia na Oceania. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante na kwaheri.